Ni wiki moja imekatika tangu ngoma ya Waah kwake Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Koffi Olomide kutokea nchini Kongo itoke. Hapa nazungumzia video. Sasa video hii imekwisha fikisha views zaidi ya milioni 10 ndani ya siku 7, yani wiki moja. You can imagine, hii ni kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz anaandika historia heavy, historia kubwa kama hii ya kuweza kupata namba hii kubwa kabisa ya views, na ngoma hii bado ina trend nambari 1 hapa Tanzania and of course inafanya vizuri vile vile kwenye nchi nyingine mbalimbali duniani. Unafahamu the way ambavyo ilifanya makubwa tangu siku ya kwanza inatoka, kwanza kwa kufikisha views 100,000 ndani ya dakika 48. Baada ya hapo ikaja kupiga views 500,000 ndani ya masaa 3, ikaja kupiga views milioni 1 ndani ya masaa 8, na ndani ya masaa 24 ikawa imepata namba nyingine kubwa kabisa. Na sasa hivi video hii ina siku 7, yani wiki moja, na imekwisha fikisha views milioni 10 ikiwa na comments 31,000. Sio jambo dogo, sio jambo la mchezo, na nadhani Diamond Platnumz hiki ni kitu cha kujivunia sana, kwa sababu alichokifanya ni kikubwa. Record ambayo ameiweka ni kubwa sana, ambayo pengine itamhitaji tena kuja kuivunja yeye mwenyewe kwa kutoa hit nyingine ambayo inaweza kufanya vizuri kama ambavyo Waah imeweza kupokelewa, au sio? Sasa nilikuwa napitia Instagram by the way, nimekutana na post ya Romy Jones ambaye yeye ameishare hii, alafu akaandika mna namba ya mtu wa YouTube. Unaona, unafahamu Romy Jones ni mtu wa masiara sana, so anamtania hapa Diamond kwamba anaona kama wanawasiliana na watu wa YouTube ili waweze kuwapatia views, kitu ambacho unaona kabisa ni utani ambao unaandikwa hapa. Of course najua hata Diamond mwenyewe pengine anaweza kushare chochote kile kuandika kuhusiana na hili, kwa sababu sio jambo dogo. It's a history, ni record kubwa sana ameweza kuiweka, na kwa kweli anahitaji pongezi nyingi sana, au sio? Hii inaonyesha kwamba mashabiki zake wameipokea ngoma hii kwa nguvu sana, na pengine kile ambacho alikuwa anakizungumza kwamba anaamini kufanya kazi na wasanii kutoka nchini Kongo, especially mkongwe kama Koffi Olomide, father wa Africa, kazi lazima itakuwa na impact. Nakumbuka hata siku pale airport aliongea kitu kama hicho, akasema kwamba ngoma itakuwa ni kali, na aliamini kwamba inaweza kuja kufanya vizuri, kitu ambacho sasa hivi tunaona ni kweli kinatokea kwamba ngoma hii inafanya vizuri kila kukicha, na kwa spidi hii kama itaendelea hivi hivi bila kupoa, basi pengine ndani ya mwezi inaweza kawa imeshafikisha views zaidi ya milioni 40. Tukienda kwenye miezi 6 huko tunazungumzia views milioni 200 plus. Can you imagine? Kwa sababu kama itapiga kwa kumi kumi kila wiki spidi hii bila kukoma, ina maana kwa mwezi mmoja ni views milioni 40, sio? Ndani ya miezi 6 ni views milioni 240. So man, it's gonna be crazy, itakuwa ni noma sana, au sio? Anyway, niambie una mtazamo gani? Unazungumziaje record hii ambayo Diamond ameiweka? Tangu aanze kufanya muziki hajawahi kufanya kitu kama hiki, na East Africa haijawahi kutokea, sio? So yeye ndo msanii wa kwanza kuweza kupiga hii namba na kuweka rekodi yake mwenyewe ambayo sio mchezo tena kuja kuivunja, au vipi? Naamini ngoma hii inafanya vizuri katika nchi mbalimbali, na wewe unaweza ukaniambia hapo uko maeneo gani, uko nchi gani, unasikiliza Waah ama umekutana na Waah ikichezwa wapi na kupigwa sehemu gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.